Mungu hawabariki ndugu watumishi, wafuasi, jamaa, majirani na marafiki kwa moyo wa ungwana tulioshuhudia kutoka kwenu wakati wa kumwaga ndugu yetu, baba yetu, mzee wetu, mtumishi wa Mungu Petelo Sangya. Dot Connect tumeona vyema kukusogezea fundi aliyehusika kumjengea mzee malazi ya kudumu, na maanisha kaburi la mzee Petelo. Fundi huyu ni kijana mdogo lakini ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi. Anaitwa Malanga Makanda Justin, mkaaji wa Uvira. Jambo bwana Malanga.
Jambo baba.
Bila shaka wewe ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi wa kaburi. Naam, hapa ninayo maswali matatu ambayo tumeona vyema majibu yake tuyapate kutoka kwako. Wewe ndio ulijenga kaburi ya Petelo Sangya. Sasa tungetamani kufahamu ni kaburi ya ngapi kati ya makaburi ambayo ulikwisha kuyajenga?
Toka niwe fundi, ili kaburi la Petelo Sangya ndilo kaburi langu la nane mimi kujenga.
Okay, kaburi ya Petelo Sangya ni yenye gharama japo si ya kifahari sana, na mara nyingi kaburi zilizogharamiwa hujengwa kwa muundo wa kuanzia chini ya udongo hadi juu. Hivyo watu wangejiuliza, hivi lile shimo kwa chini uliliboresha ama ulilijenga muda wa siku ngapi?
Wakati najenga chini kama vile ili kaburi la Petelo Sangya nimejenga muda wa siku 3.
Na kwa juu, je, ulijenga kwa muda gani?
Nako nimejenga muda wa siku 4.
Ah, hivyo ndo ikafanya siku 7, yani wiki nzima.
Yote kabisa siku 7.
Okay, na hapa ninalo swali la mwisho. Ulijisikiaje kipindi ambacho ulikuwa ukijenga kaburi ya Petelo Sangya?
Nimepata aliko ya kusema nende nikuye, nende nijenge kaburi la Petelo Sangya. Kwanza mimi peke nimejisikiaka furaha kuona mafundi wako wengi, lakini wameniita mimi Malanga niende nijenge kaburi la Petelo Sangya. Nina vitu vingi ambavyo nitabenefisie pale. Nimejisikia kabisa roho ina furaha, kwani nimeona hili ni kaburi la mtu ambaye ni mtu wa Mungu, mtu mashuhuri kabisa, mtu mwenye kujulikana sana. Nikajisikia vrema hata na mimi zile baraka zake ninaweza nikazishote eko na mimi nitabariki.
Kuzishota eko. Naam, asante sana Bwana Malanga Justin kwa kukubali wito wa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Asante sana, kubariki na wewe pia ndugu.
Okay. Asante, asante ndugu.
Bwana Malanga anasema kujenga chini kulitumika boksi 10 za cartons na juu zikaenda boksi 16. Boksi moja ilikuwa na cartons 16 ya L30 na L39. Kijana huyu vile vile ndiye aliyejenga tena kaburi la Ramadhani Balembwa wa pale Munene, aliyekuwa meya makamu wa jiji la Bukavu. Tofauti na kujenga makaburi, pia ni fundi mzuri sana anayeaminika kujenga nyumba chini hadi juu. Shukrani zetu za dhati tunazipeleka kwako wewe ambaye umeungana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kumbuka, ukipenda kuwa wa kwanza kufungua au kutazama video zetu, ni vizuri ikiwa utasubscribe na kugonga alama ya kengele ambayo itakujuza kila tutakapo upload video mpya. Mimi ni Samuel Kabwenchi wa Dots Connect TV, The Mind Shapers. Kwa heri kwa sasa, pia nakutakia siku njema.